Haleluya. Ningependa nikufundishe jinsi ya kushinda uchawi. Nataka nikufundishe hili somo, naamini litakubariki sana. Watu wengi sana kwenye jamii yetu, moja ya kitu kinachowatesa ni hiki: magonjwa mengi, ndoa nyingi kuvunjika, biashara kupigwa na vitu vingine ni matokeo ya uchawi. Sasa leo nataka nikuonyeshe njia ambazo unaweza ukazitumia kuweza kushinda uchawi. Karibu sana. Njia namba 1 inaitwa utii. Sio chumvi, mtoto wa Mungu, sio mishumaa miekundu, inaitwa utii. Usoma Yakobo 4:7, maandiko yanaweka wazi, mtiini Mungu, pingeni shetani. Maana yake ni nini? Huwezi ukampinga shetani ikiwa hujamtii, kwa sababu kukosa utii ni mlango wa shetani kuwa na nguvu kwa watu. Watoto wa Mungu, utii ni pamoja na kujua maelekezo ambayo Mungu anakupa. Ukisoma Biblia yako vizuri utagundua ni maelekezo kwamba unapaswa kuishi hivi na hivi na hivi. Moja ya eneo ambalo unapaswa kuwa mtii ni kukataa dhambi, kuishi maisha matakatifu, kushinda uchungu, chuki. Haleluya. Kuacha kwenda kwa waganga na vitu vingine. Utii mbele za Mungu ni kujua anataka, ni kuishi kama ambavyo Yesu anataka uishi. Haleluya. Sasa Mungu anasema kwa njia tofauti. Mungu anaweza kusema kupitia neno lake, maandiko. Mungu anaweza kusema kupitia watumishi wake, kupitia ndoto. Kuna watu wanadharau ndoto, ndo hao hao ambao sio watii. Unaota ndoto kwamba kuna mtu fulani ni mchumba wako, amekuja ameshika kisu anataka kukuua. Unaamka unasema ni ndoto tu, kumbe unaambiwa kimbia, huyo sio mtu sahihi. Maana yake ni nini? Huo tayari ni mlango. Kwa sababu kama ungetii, maana yake ule uchawi ambao ulikuwa unakuja kwa njia ya huyo mtu usingekupata. Remember, uchawi unavyokuja, sometimes wachawi wanatumia watu ili kupanda uchawi wao. Usifikiri uchawi utakuja kama mzimu au zombi. Anaweza kuja kama mtu tu, lakini huyo mtu akatumika na shetani kama wakala, kama mchawi, akafungua mlango wa wewe kupigwa. Anaweza kawa anajua au hajui, hiyo haibadilishi. Cha msingi shetani kazi yake imefanyika. Cha kwanza ni utii. Kuna watu si watii kabisa kwenye ibada, waendi. Wanaenda kwa waganga na kanisani wanaenda. Huo sio utii. Kilichofanya Adam na Eva wafukuzwe bustanini ni kukosa utii, na huo ndio ulikuwa mlango wa mauti, shetani kuanza kutawala wanadamu na uchawi ukapata nguvu hapo. Haleluya. Kwa hiyo njia ya kwanza lazima uwe mtii. Kama umeshindwa kuwa mtii, unaishi kwenye dhambi. Kuna maelekezo haufuati, ni ngumu sana kupambana na wachawi. Ukikosa utii, maombi yako hayana faida. Ukikosa utii, mifungo yako haina faida. Ukikosa utii, haijalishi una mikesha kiasi gani. Ukikosa utii kwa Mungu unapoteza muda. Moja ya eneo ambalo adui ameshika watu, makanisa, manabii wa uongo, kitu utii hakipo kwa Mungu wao, hapana, hiyo haipo. Lakini wanaelekezwa kuomba pia, wanaambiwa omba, funga, fanya nini, lakini hawamtii Mungu. Kwa sababu gani? Maandiko tu yanasema mmepewa bure, toeni bure. Kuna mahali Simoni mchawi alitaka kununua nguvu za Mungu. Haleluya. Kina Petro akamkemea vibaya sana. Kuna watu hadi leo wananunua nguvu za Mungu, hayo mafuta ya upako, hayo mafuta si upako, maji ya upako. Huna tofauti na yule Simoni mchawi, una practice witchcraft na hujui. Yaani anayekuuzia ni mchawi na wewe unayenunua unafanya uchawi. Kwa sababu ndicho ambacho Simoni mchawi alikuwa anataka kufanya, na wewe ndicho unachotaka kufanya. Huko ni kukosa utii. So makanisa kama hayo utii kwao haupo, lakini huwezi ukaona kama unaangalia kwa macho yako ya nje. Yoyote anayeuza mafuta ya upako anachofanya ni kukosa utii, ni kinyume na maelekezo. Maelekezo yanasema ni toeni, mmepewa bure, toeni bure. Angalia ambacho walikisema. Petro anasemaje? Karama ya Mungu haiuzwi. Hiyo ni karama ya uponyaji, haiuzwi. Karama ya uponyaji haiuzwi.
Ukiwa mtii, uchawi hauwezi kuwa na nguvu kwenye maisha yako, maana utautambua kwa sababu na neno umejaa ndani, limejaa ndani yako. Namba 2 ni kupitia sadaka. Yaani kuna uchawi utaushinda mpaka umekuwa mtoaji. Ninakwambia ukweli. Kwa sababu gani? Hakuna uchawi wowote unaofanywa bila kutanguliza sadaka. Kuna mtoto mmoja alitoa ushuhuda RGCM, akawa anatoa ushuhuda. Kuna siku bibi yao aliwaambia waende mtaa mwingine, kulikuwa na vita, sijui wakaenda kugombana na wachawi wenzao. Maana kwenye ufalme wa giza mwenye nguvu ndo ana survive. Hata mganga akiwa na kutibu pale alafu mchawi akawa na nguvu kuliko yeye, kuna mawili, akuache sawa au akubaliane na huyo mchawi. So kilichotokea ni nini? Huyu mtoto akaenda na wenzie kwenye ule mji, mtaa mwingine, lakini wakasahau kutoa sadaka, kuchinja, wakapigwa, wakarudi vibaya. Alafu huyo sijui babu yake sijui bibi yake alivyorudi akamwambiaje? Nilijua tu mtapigwa, maana mmesahau kile ambacho mmefundishwa. Hamwezi kushinda kwa sababu hamkutoa sadaka. Hakuna uchawi wowote ambao una nguvu kwenye maisha ya mtu kama hujahusisha sadaka. Sijui tunaelewana. Kwa maana nyingine, yeyote ambaye amefaulu katika utoaji ni mtu ambaye wachawi ambao sadaka ndo nguvu zao amekuwa amewashinda. Kumbuka utoaji sahihi, sio utoaji tu unatoa ili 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 unatoa. No, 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 no. Kuna watu wanatoa ili apate hela, anatoa ili sijui. Kuna ule utoaji wa upendo, yaani inafika wakati kutoa kwako inatoka moyoni, unajisikia kutoa, unajisikia kusaidia watu. Haleluya. Sometimes huoni hata sababu ya kwa nini unawasaidia, lakini unasikia raha tu ukiwasaidia. Nakumbuka kuna deliverance kwanza, ngoja nikwambie. Kuna deliverance, kuna watu hawawezi wakafunguliwa mpaka wametoa sadaka. Kwa mfano mizimu mingi kwenye deliverance zake, kwa sababu ni madhabahu zile zinapokea sadaka, huwa ni lazima huyo mtu atoe sadaka. Kama sio mtoaji kanisani wa sadaka, achana tu na sadaka kama fedha, kusaidia wengine, kufanya matendo ya huruma. Nataka nikuhakikishie jambo la uchawi litakuwa kwako, utakuwa mhanga. Kwa sababu ngoja nikwambie, kwenye ulimwengu wa roho, upande wa giza, the more unatoa zaidi ndivyo unavyokuwa na nguvu zaidi. Kwa aliyetoa watoto wengi zaidi ndivyo ana nguvu zaidi, aliyetoa sadaka nyingi, aliyemwaga damu za watu wengi ndivyo anakuwa na nguvu zaidi. Na wewe pia huku kwenye ulimwengu wa roho, huku kwenye nuru, lazima ujue hicho. Hakuna namna utakuwa kiroho kama sio mtoaji. Hata sio kama sio fedha, ni mtu unajitoa kwa ajili ya watu wengine. Lakini sio unajitoa bila maarifa, maana utaumia. Haleluya. Namba 3 ni maarifa. Maandiko yanasema Hosea, maarifa ni namba 3, jinsi ya kushinda maarifa. Hosea 4:6 inaweka wazi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nilikuja ikaweka wazi kwamba kwa kuwa umekataa maarifa yangu, nami nimekukataa wewe usiwe kuhani. Kukataa maarifa ni kumkataa Mungu. Watu wengi wanaenda makanisani, lakini muda wa mafundisho wanasinzia, wamekataa maarifa. Ndio maana ni wahanga wa uchawi. Leo kaota kanyolewa nywele, kesho anakuja wamembaka. Amen. Lakini anaenda kanisani kila siku. Wakati wa mafundisho anasinzia, au madhabahu ambayo ipo hawafundishi. Wanafundisha dakika 5. Wakifundisha dakika 20 siku hiyo ni malalamiko, ni ugomvi. Tumekaa sana kanisani. Hao ni watu ambao wameshapotea, wameangamizwa kwa sababu hawana maarifa. Baadaye utaanza kwenda kwa waganga tu. Utakuwa unaenda kanisani na kwa waganga unaenda. Na hilo ndio chukizo. Yaani ni bora ungechagua kimoja. Hiyo ni mbaya zaidi. Isaya 5:13 inazungumza kwa habari ya watu ambao wamefanywa mateka kwa sababu ya kukosa maarifa. Kukosa maarifa kuna kufanya kuwa mhanga wa uchawi. Maarifa. Haya maarifa ninayozungumzia ni yapi? Ndio urudie hizo video za nyuma hapo ambazo nimefundisha. Nenda kwenye playlist pale YouTube, utaona playlist ya kushughulikia uchawi. Okay? Alafu bonyeza, zitakuja kwa mlolongo kuanzia ya kwanza na kuendelea. Hayo ndio maarifa unahitaji uyajue.
Na nikasema uchawi unaanzia kwenye fikra. Amen. Uchawi kazi yake ni kupindisha njia za Bwana. Ulitakiwa uolewe tarehe ngapi, wenyewe wanapindisha. Ulitakiwa na biashara mwaka fulani, wanahakikisha hiyo biashara huo mwaka haiwezekani. Wanakuchelewesha. Wengine wanachelewesha mpaka wafike umri ambao hawezi wakawaza hicho kitu tena. Maarifa ni kitu cha muhimu sana unapopambana na uchawi. Yeyote asiye na maarifa ni muhanga wa uchawi. Wengine unategwa tu pete unaokota tayari umeolewa kwenye ulimwengu wa roho. Mwingine 200 tu anaokota kwisha habari. Yaani ukikosa maarifa maana yake ni nini? Kitu kidogo kinamaliza maisha yako. Mtu aliyekosa maarifa atakuwa anaenda kanisani kila siku, ana bidii sana kanisani, ila kwa sababu hana maarifa, inafika muda anachoka, anaanza kuchanganya na kwa waganga. Kwa sababu gani? Bidii yoyote bila maarifa mwisho wake ni kuchoka, ni kuchoka. Unakuwa mtu wa dini tu, unaendaga kanisani kwa waganga, unachale, unafanya kila kitu, mshirikina na kanisani unaingia, na kuna namna unaamini utaenda mbinguni, mtoto wa Mungu. Oh, pole sana. Ikiwa hujabadilika, sikwambia utaenda mbinguni, lakini nakwambia ikiwa hujabadilika, hujaamua kuacha ukamchagua Yesu, maana yake hicho kitu unachowaza hakiwezekani. Maandiko yameweka wazi kwenye Ufunuo, lazima uchague kimoja, baridi au moto. Ukiwa vuguvugu natapikwa. Haleluya! Maandiko yanaweka wazi, huwezi kutumikia mabwana wawili. Haleluya! Huwezi kutumikia mabwana wawili at the same time, huwezi kuwa katikati. Mathayo 6:24. Haleluya. Namba nne, ili ushinde uchawi ni fungamano na madhabahu ya Mungu. Lazima uwe na mahali, lazima uwe na madhabahu ya Mungu, kwa sababu ishu ya uchawi ni ishu ya kimadhabahu. Kama hauna madhabahu ya Mungu utatetewa na nini? Ndio maana ni muhimu sana ukawa na mahali unaabudu ambapo una uhakika ni madhabahu ya Mungu. Hawauzi hayo mambo. Haleluya. Kwa sababu huwa kuna neema kubwa sana unapokuwa chini ya madhabahu ya Mungu. Hapa ndo utaona utetezi kwenye ndoto. Umevamiwa mara unaona yule mtumishi wa Mungu anakuja kukusaidia. Kuna mtu utaona anakuombea na kufungua. Haleluya. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna utetezi wa kimadhabahu. Haleluya. So lazima ufungamane. Na njia za kufungamana na madhabahu yoyote, kwanza ni kula chakula cha maarifa kwenye ile madhabahu. Sio leo upo kwenye madhabahu hii, kesho upo huko, kesho ueleweki. Hapana, hiyo haitakusaidia ndugu yangu. Nakumbuka kuna dada nilikuwa namuombea wakati nafanya deliverance, yuko chini ya madhabahu tatu za giza. Anasema tumemshika. Tuone sasa ataenda wapi. Haleluya. Watoto wa Mungu, Mungu atusaidie sana. Fungamano na madhabahu. Unajiunganisha vipi na madhabahu ya Mungu? Maarifa, mafundisho. Cha pili ni kumpenda yule kuhani wa hiyo madhabahu. Lazima umpende, kwa sababu usipompenda kile alichonacho huwezi kukipokea. Kuna mahali Yesu Nazareti kafika pale kwa sababu walikuwa wanamchukulia tofauti, hawakumwamini. Maandiko yanasema naye hakufanya muujiza wowote, bali aliponya wagonjwa wachache. Kwa sababu gani? Kuhani wako usiyemwamini hawezi kuwa na msaada kwako. Haleluya. Namba 5. Ili kushinda uchawi, hakikisha unaombea lango la ndoto. Unajua, ombea lango la ndoto. Watu wengi wameshikwa kwenye ndoto. Kwa mfano, wachawi wakijaribu kwa njia zote, wakatuma pepo, wakafanya hiko, wakakutega barabarani, wakafanya hizo njia zote, wakashindwa. Wanachofanya, wanakuja kwenye ulimwengu wa roho, wanakuja kukuita. Haleluya. Wanakuja kukuita, wanakuita ukiwa kwenye ndoto. Alafu sasa hapo hapo ndo utalishwa chakula, utachomwa sindano. Amen. Watafanya jambo tu ambalo linapanda ule uchawi kupitia ndoto. Ndio maana kila mmoja lazima aombee malango ya ndoto. Pitisha moto, takasa, haribu kila nguvu. Haleluya. Lazima uombee lango la ndoto.
Kuna watu wanafunga wanafunga wanafunga, ile siku ya mwisho ya mfungo analishwa chakula. Maana yake nini? Lango lako la ndoto wanalitumia. Ukifunga lango lako la ndoto kwa maombi vizuri, maana yake hawawezi kuingia, hawawezi kukushikilia. Wanakulisha chakula ili iweje? Usipige hatua zaidi, kwa sababu ukipiga hatua zaidi hapo ndio umewaacha, utakuwa unawatesa. Haleluya! Hili ni jambo la msingi, lakini jambo jingine ni maombi. Maombi, huwezi ukashinda maombi na mifungo. Huwezi ukashinda uchawi kama sio mtu wa maombi na mifungo, kwa sababu unapoomba unachofanya unauisha roho yako. Unapouisha roho yako, unavyokuwa rohoni zaidi ndivyo unavyokuwa na nguvu zaidi, kwa sababu mwili haufai kitu, roho i hai. Ramasakata, lazima ujifunze hiki kitu. Lazima uwe maombi na mifungo. Unapofunga haufungi ili Mungu akusikie, unafunga ili mwili wako unyamaze, kufisha mwili wako ili roho yako itawale. Then unaomba kuwa na muunganiko na Mungu, kwa sababu unapofunga huku naomba, maana yake mwili wako unakuwa umezimishwa, roho yako inakuwa active sana. Ndio maana watu wengi wakiwa wamefunga ndio wanaweza kuomba kwa muda mrefu. Kwa sababu gani? Hakuna namna utashinda uchawi kama una nguvu za Mungu. Utazipata wapi? Kwa maombi ya imani, sawa sana neno la Mungu. Haleluya! Hiki ni kitu cha kujifunza. Kama hauombi, uchawi watakutesa. Unaomba nusu saa tu, unasinzia, wachawi kiukweli watakusumbua. Mtoto wa Mungu, lazima ufike mahali ujue kuomba muda mrefu, because lengo ni nini? Kujenerate ile dominance, utawala wa roho dhidi ya mwili. Hatuombi tu kupokea vitu. Watu wamegeuza maombi. Anasema nitaomba sasa muda wote huo, masaa yote hayo naomba nini sasa? Kwa sababu anafikiri kuomba maombi ni kwa ajili ya kuomba vitu. Hicho ni kiwango cha chini sana, mtoto wa Mungu. Haleluya. Ni matumizi mabaya ya maombi. Kweli kabisa nakwambia. Ndio maana unaomba muda mchache. Nyingine ni neno la Mungu. Ni nyundo. Neno la Mungu ni nyundo. Inaweza kupasua hata miamba vipande vipande. Haleluya. Neno la Mungu ni Kristo mwenyewe. Ukijaa neno la Mungu ndani yako, sio maandiko, neno la Mungu ndani yako, maana yake uchawi hauwezi ukawa na nguvu. Ulituma neno lake kutuponya na kutuondoa kwenye maangamizi. Maana yake ni nini? Ili neno linaweza kuwaokoa watu, lina nguvu. Haleluya, haleluya. Mtoto wa Mungu unahitaji neno la Mungu. Ramasakata remoshendereboko. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila uchawi kwenye maisha yako hautafanikiwa. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Uchawi wowote unaokutesa, down right now, die right now, kwa jina la Yesu. Bwana akupe kiu ya kusoma neno. Bwana akupe roho wa maombi kwa jina la Yesu Kristo. Rabashanda labakolia. Bwana afungue macho yako ujue madhabahu ya kweli na madhabahu ya uongo. In the mighty name of Jesus I pray. Kwa jina la Yesu Kristo naombea lango lako la ndoto. Moto wa Roho Mtakatifu sasa ujae uzunguke kila mahali, adui asipate nafasi kupitia lango hilo kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus. Amen. Amen.